Kundi la walinzi wa uhai wa wadudu pamoja na wanyama wadogo huko nchini Australia limeokoa maisha ya mamia ya vyura waliokuwa wakafanywa kitoweo na familia wa Italiano ambao walijidai kwamba wanataka kuwaokoa viumbe hao wasigongwe na magari. Kabla ya kuingilia kati kwa walinzi wa wanyama na wadudu, kundi kubwa la vyura lilionekana likikatiza katika barabara moja nje katika jimbo la Kartia huko Australia, ambapo jamii ya Waitaliano lilijitokeza na kuwakusanya kwa makundi ndani ya madebe wakidai kwamba walikuwa wakiwaokoa. Hata hivyo, mmoja wa watu wa jamii ya Waitaliano aliwapigia simu walinzi wa wadudu na wanyama pori na kuwaeleza kwamba Waitaliano wenzake hawana lolote, bali wanataka waende kuwakata miguu vyura hao na kisha kuwapika supu ya miguu ya vyura ambao ni chakula kizuri hasa nyakati za sikukuu. Kutokana na taarifa hiyo, walinzi wa wanyama na wadudu walikwenda katika eneo la tukio na kuokoa mamia ya vyura ambao tayari walikuwa wameshakatwa miguu na Waitaliano hao walikuwa tayari kwa kusafirishwa kupelekwa huko, na Waitaliano hao wamekamatwa na watafikishwa mahakamani ambako huko wanatarajiwa kutozwa faini ya shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Lakini kule Marekani, familia moja iliyokuwa ikihamia katika makazi mapya huko Salt Lake City nchini Marekani imekaribishwa katika makazi mapya na kitita cha dola 40,000, lakini ikasema hapana, ikakataa fedha hizo. Kilichotokea ni kwamba wakati familia hiyo ya Josh Farin ilipokuwa ikikagua moja ya nyumba katika jiji hilo la Salt Lake ilipohamia, ambapo mpangaji mwingine alikuwa ametoka katika nyumba hiyo, ilikuta bahasha ya kaki ikiwa imefichwa katika makabati ya nguo ndani ya nyumba hiyo. Bwana Josh ambaye ni baba wa familia aliamua kufungua bahasha hiyo na kukuta kitita cha fedha kikitabasamu mbele ya uso wake. Kinyume na kupiga hesabu jinsi ambavyo ataanza kutumia fedha hizo, baba huyo wa familia ambaye ndio kwanza alitoka kutoa fedha nyingi za kulipia kodi la pango ya nyumba hiyo aliamua kupiga simu polisi na kuelezea juu ya mkasa huo. Kilichofuata ni kumtafuta mpangaji wa kwanza ambaye alihama zaidi ya miezi 7 iliyopita na kumkabidhi fedha zake ambazo alikuwa amezisahau ndani ya nyumba hiyo. Huko ndiko kwa wenzetu, huku jichanganye, umehama Bunju alafu kaingia mpangaji mwingine akute kuna kamilio umekasahau katika moja ya makabati ya nguo. Ndio kwanza atatoka atachungulia nje na fedha hizo hizo, kama alikuwa hajamalizana na dalali ndizo zitazotumika kumalizana na dalali. Kama alikuwa amelipia miezi 3 atampigia mwenye nyumba amwambie nataka nilipe kabisa miezi 6. Hajui ya kwamba hana deni, wanakuwa wamemalizana juu kwa juu. Lakini kwa wenzetu ni ngumu. Kuna mzee mmoja alilia baada ya mtoto wake kuokota bunda la fedha afu akalipeleka polisi. Kila mzee akimwangalia mtoto wake hana amnaye, na maisha si kwamba ni mazuri, magumu. Lakini dogo akasema, mimi moyo wangu kuanzia udogo wangu mpaka nitapokuja kuwa mtu mzima ni mkweli, mikono yangu nataka iwe misafi. Japo mguuni pamepauka kwelikweli kwa kukosa mafuta, lakini akasema si kigezo, hizi fedha si zetu, wala kumpelekea zaidi ya zaidi. Alimwambia babake, nimeokota fedha kiasi fulani na nimekisalimisha polisi. Ni saa 2:05. Msikilizaji, kuna mambo yanaweza kukuchukua muda mrefu sana kuelewa na kuamini unachokiona kama ni kweli au ni ndoto kwa wakati huo. Jana majira saa 11 jioni, kuna jamaa alikuwa anaendesha baisikeli barabarani na kusababisha foleni kali. Alipofika katika makutano ya barabara katika taa ambazo zilikuwa zinaongoza magari, jamaa alisimama kwani taa nyekundu ilikuwa imewaka. Mmoja wa madereva akamwambia, we jamaa, vipi, mbona unasababisha foleni? Si ungetumia barabara pembeni ya? Yule kijana akiwa juu ya baisikeli yake huku mguu mmoja ukiwa umekanyaga chini akamwambia, bro, siku si nyingi nitamiliki gari, hapa nafanya mazoezi ya kutii sheria bila shuruti za usalama barabarani.